Endelea na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, karibu kuja kuwasilisha au kuhitimisha hoja yako. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote waliochangia taarifa yetu ya mwaka, lakini kipekee kabisa niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri ambao kimsingi wamejibu hoja nyingi ambazo kamati yangu ya Katiba na Sheria imeziibua. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mzee Mkuchika kwa kutoa darasa zuri kwa waheshimiwa wabunge ambalo kwa kweli limeeleweka kweli kweli. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Dr. Mahiga kwa majibu mazuri, Mheshimiwa Kairuki ambaye ametoa ufafanuzi mzuri kuhusu swala zima la uwekezaji, lakini pia Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye amefafanua kwa kina kabisa. Kwa hiyo hoja nyingi ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti zimeongelewa na waheshimiwa wabunge tayari zimejibiwa na waheshimiwa mawaziri hawa. Lakini lazima niseme kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa ambalo nimeligundua kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge si hoja ya kulalamika, bali ni hoja ya kutofahamu sheria na taratibu ambazo zinaongoza taifa letu. Ni kuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kwa kupitia nafasi yako umshauri Mheshimiwa Spika, basi pale ambapo wabunge wapya wanakuja katika bunge hili kwa kupitia Legislative Support Program awamu ya pili, Mheshimiwa Spika atumie fursa hiyo kutoa elimu ya ufahamu wa sheria kwa wabunge. Eneo hili iwapo litatimia vizuri, hoja nyingi zitakuwa zimejibiwa na hakutakuwa na malalamiko yoyote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu nimegundua kwa mfano Mheshimiwa Lema analalamikia mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka na waheshimiwa wengine. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili halina mamlaka kwa bunge hili la taarifa halina mamlaka ya kuhoji vipengele vya katiba. Bunge hili halina mamlaka hayo. Kwa hiyo tatizo kubwa tulilonalo ambalo nimeligundua ni waheshimiwa wabunge wengi kutokuwa na ufahamu wa sheria, kutokuwa na knowledge ya sheria. Kwa hiyo pengine Mheshimiwa Spika kwa kupitia Legislative Support Program awamu ya pili aweze kutoa elimu ya ufahamu, na ninaamini iwapo eneo hili likitekelezwa, basi maswali kama yale ambayo yalikuwa yanaulizwa na Mheshimiwa Lema hayataulizwa tena. Na eneo la pili, Mheshimiwa Spika, unapohoji mamlaka ya DPP, mkurugenzi wa mashtaka, maana yake unahoji ibara ya 59 ya katiba. Zipo taratibu za kuhoji katiba, zipo taratibu za kuhoji sheria ambazo bunge hili imezitunga. Kwa hiyo labda kwa kutumia utaalamu ule ule ambao pengine Mheshimiwa Spika atatusaidia, waheshimiwa wabunge, itatusaidia sana sana kufahamu ni kanuni zipi ambazo kama wabunge tunapaswa kuzitumia pale ambapo tunaona sheria fulani na mapungufu au kipengele fulani kina hitilafu kidogo, na namna gani mbunge anapaswa kuja na hoja hizo. Lakini Mheshimiwa Spika, maeneo mengi kama nilivyosema yamejibiwa. Niendelee kukumbusha tu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kairuki, basi kwa kuwa serikali hii ni ya viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti imesisitizwa sana katika bunge lako hili tukufu, tumuombe Mheshimiwa anayetekeleza eneo hili la uwekezaji basi kuharakisha mchakato wa utengenezaji wa mapendekezo ya sheria ya uwekezaji, sheria ya uharakishwaji wa uwezeshwaji wa biashara, ili sasa iwe rahisi kwa utekelezaji wa yale ambayo malengo ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikiendelea kusisitiza. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jitson ameniandikia akihoji kuhusu utekelezaji wa sheria ya Finance Act ya mwaka 2019 ambayo imetoa exemption kwa baadhi ya utekelezaji wa misamaha ya VAT katika eneo la serikali kuu na serikali za mitaa. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha basi eneo hili liweze kushughulikiwa kwa haraka ili kuondoa mapungufu yaliyopo kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni kuhusu vibali vya kazi ambao kimsingi Mheshimiwa Jenista waziri wa nchi ametoa ufafanuzi wa kina kabisa. Lakini Mheshimiwa Ruth Mollel amesisitiza kwa kina sana kuhusu ucheleweshwaji wa mashauri. Mimi nimuombe Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, kwa kuwa yuko hapa, kusisitiza mahakimu wetu wote nchini na mahakimu wetu wote nchini kutumia kifungu cha 225 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ili kuweza kuharakisha katika mashauri ambayo yanachelewa, Ili mashauri yale ambayo yamevuka siku 60 basi kuona uwezekano wa mahakimu kuyaondoa mashauri yale ambayo iwapo serikali basi itaona kwamba iko tayari kuendelea na mashtaka hayo, inaweza kuleta kwa kupitia kifungu hicho hicho, kifungu kidogo cha 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo limesisitizwa kwa kina ni kuhusu mamlaka ya mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Niwaombe waheshimiwa wabunge watambue kwamba katiba yetu lakini pia sheria ya kupambana na kuzuia rushwa, sura ya 7, sheria hii inatoa ufafanuzi, kifungu cha 7 kinatoa ufafanuzi wa kazi ambazo taasisi hii inafanya kwa kina kabisa. Sina haja ya kurudia, niwaombe waheshimiwa wabunge tujielekeze. Pengine tukisoma sheria hii maswali kama haya ambayo ni mepesi yanaweza asiulizwe kwenye bunge lako hili tukufu. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Lema alihoji ni kuhusu mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka kuliondoa shitaka pale ambapo anapoona yeye anapendezwa nalo, kuliondoa na kulirejesha wakati wote. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba tukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 91 kinampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka, na mamlaka yake hayahojiwi sehemu yoyote. Ukisoma ibara 59 ya katiba, mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka hayahojiwi wakati wowote pale ambapo ataona inafaa. Ana uwezo wa kuliondoa shitaka wakati wowote kabla ya hukumu kutolewa na mahakama. Kwa hiyo hili jukumu ni la mkurugenzi wa mashtaka na ni jukumu la bunge hili. Iwapo inaona kwamba kipengele hiki hakifai, basi bunge hili linaweza kujiongeza ili kuona uwezekano wa kurekebisha kifungu hiki. Lakini kwa sasa hatuna mamlaka ya kuhoji mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka ambaye yanapatikana katika ibara 59 ya katiba yetu, lakini mamlaka ya kufuta shtaka wakati wowote kabla ya hukumu kutolewa yapo kwa mujibu wa kifungu cha 91 cha sheria hii. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge kujielekeza katika maeneo hayo. Kwa kuwa hoja nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimejibiwa na waheshimiwa mawaziri, na mimi naomba kutoa hoja kwa taarifa yangu kama ambavyo nimesema hapo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria, hoja imeungwa mkono. Na sasa ni wahoji waheshimiwa wabunge wanaokubaliana na taarifa, maoni na mapendekezo ya taarifa hii ya mwaka ya Kamati ya Katiba na Sheria yawe maazimio ya Bunge waseme ndio. Ambao hawakubaliani waseme sio. Wote wamekubali. Kwa hiyo taarifa hii sasa ni maazimio rasmi ya Bunge.